Big Seven ni ngoma ambayo imetoka kwenye album ambayo inaitwa I Told Them. Imetoka mwaka jana, imetusumbua kinoma noma, na ukizingatia hit songs zimetoka kibao kama ile ambayo alimshirikisha 21 Savage na ngoma nyingine ambazo I'm sure videos zikiendelea kutoka watu wataanza kuzishobokea. Ni ya mwanetu kabisa BURNA BOY kutoka pande za Lagos, Nigeria. So mwanetu mwezi wa tatu I'm sure ameanza vizuri kabisa kwa sababu ameendelea kututandikia ule mkeka wa tours tofauti tofauti ambazo atapita kote duniani, lakini nimeona kama Europe ndio imekuwa kama kipaumbele zaidi kwamba mshikaji wetu atapita sana huko. Lakini kitu kizuri zaidi ambacho kitafanya mwezi wa tatu uwe mzuri kwa mwanetu BURNA BOY ni kupewa heshima, kutunukiwa siku ya BURNA BOY. Hiyo itakuwa inaitwa BURNA BOY Day ambayo itakuwa inaadhimishwa kila siku ya tarehe 2 ya mwezi wa tatu pande za Boston, Massachusetts, pande za USA, nazungumzia United States kwa Joe Biden pale. Sasa kwa nini jamaa amepewa hiyo siku na kwa nini asipewe huku nyumbani kwake Afrika, kwa maana ya Nigeria pale pale, aenda akapewe pande za Boston? Kasema isiwe mbaya sana, tusizungumze mambo mengi. Tumvute mshikaji wetu Credo the King ambaye naye ni miongoni mwa washikaji ambao wana deal sana na mambo ya unyamwezini. Atuchane kwa nini imekuwa ni BURNA BOY Day kila Machi 2 pande za Boston.
Hili swala la BURNA BOY, Davido na baadhi ya mastaa kupewa siku maalum kwenye majiji huko Marekani, hili swala sio swala ambalo linatokea tu bila sababu. Nikianza na Davido, Davido kwa wasiofahamu, Davido ni mzaliwa wa Atlanta, Georgia. Yani Davido amezaliwa Marekani. Kwa sheria ya Marekani, ukizaliwa Marekani inamaanisha kwamba wewe ni una utaifa tayari wa Marekani. Kwa hiyo Davido ana utaifa pacha wa Marekani na Nigeria. So kilichofanya Davido akapewa heshima hiyo Atlanta, Georgia ni kutokana na influence yake na jinsi anavyo inspire culture. Lakini kwa upande wa BURNA BOY ambao amepewa siku ya jana, ukiangalia ile document wameelezea pale kabisa kwamba amepewa heshima hiyo kutokana na performance na advocacy work, yani ile kazi ya utetezi. Kwa hiyo performance yake au unaweza kusema utumbuizaji, kwa sababu mwaka 2018 BURNA BOY alifanikiwa kujaza uwanja Boston. Nakumbuka kwamba BURNA BOY ni Mnigeria, sio mtu wa Marekani wala nini, lakini ameenda Marekani na amefanya sold out kwenye jiji la Boston. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni moja ya sababu ambazo zimepelekea BURNA BOY kupewa siku maalum kwenye jiji la Boston.
Ai, fresh. Hapo amemgusia na mwanetu Davido. So Davido yeye siku yake inaadhimishwa katika jimbo la Atlanta kule ambapo kila Novemba 18, yes, kila Novemba 18 basi watakuwa wanaadhimisha Davido Day. Davido kwa sababu amezaliwa kule, lakini mwanetu pia Wizkid naye ana siku yake ambayo inaadhimishwa kila Oktoba 6. Kwa nini? Ni kwa sababu mshikaji alishafanya makubwa sana back in days, naye ndio maana kuna kipindi kulikuwa kuna mgogoro kwamba ni nani ambaye ameitoa Afrobeat kwa kizazi hiki nje, kwa sababu tuna ameanza kufanya collab na kina Drake pale katikati kama zile One Dance na nini ambazo zilikuwa zinachukua tuzo nje ya Afrika. Watu wakasema okay, mshikaji wetu ngoja tumuheshimishe kwa sababu ameipambania Afrobeat kwa namna moja ama nyingine kutoka nje ya mipaka ya Afrika. So that is so Oktoba 6 tuadhimisha Wizkid Day. Hiyo Novemba 18 tutakuwa tunaadhimisha Davido Day, na March 2 kwa maana ya kesho tutaanza kuadhimisha BURNA BOY Day endapo tutakuwa kwenye hayo majimbo ambayo washikaji zetu wamepewa heshima hiyo. So kiachana story hiyo, story nyingine ni kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea Bongo. Tunajua utazungumza story zote kibongo bongo, lazima tu utazungumzia kifo cha mheshimiwa, nazungumzia Ali Hassan Mwinyi. Kimetokea siku ya jana jioni, na wengi wanazungumza katika upande wa siasa, mambo ya kijamii na nini, na sisi pia kwenye burudani lazima tu tujue mchango wake mwenye hayati ulikuwa vipi. Tunajua kuna picha moja zinasambaa sana kuanzia usiku wa jana mpaka leo zikimuonesha hayati Ali Hassan Mwinyi akiwa ameketi na nyingine anatembea na Michael Jackson. You understand? Sasa watu wakawa wanajiuliza uhusiano wa Michael Jackson na hayati Mwinyi ulikuwa vipi? So Michael Jackson back in days alitua Bongo, akashuka pale na timu yake, akawa anapita maeneo kadhaa kwa sababu ilikuwa ni tour. Sasa host wake mkubwa au kiongozi mkubwa ambaye alikuwa amepewa nafasi ya kumhosti ni rais mwenyewe, kwa sababu kipindi kile ndo hayati Ali Hassan Mwinyi alikuwa madarakani. Akawa anamhost, akampitisha kwenye moja ya kituo pale Sinza cha watoto ambao walikuwa wanaishi na utindio wa mbongo, akapita pale akatoa msaada wake, akampitisha kwenye jumba la filamu ambapo kuna Baadhi ya mikanda mtu mzima MJ aliondoka nayo aenda akaitazame akiwa plus one na vitu vingine kama hivyo, lakini mambo mengine exclusive ambayo hatuyafahamu na nini, kasema sio mbaya, mzite kwa Positive Mawenge, P Mawenge naye ananyosha maelezo kwa hii situation ambayo ime happen na watu wengi sana wanatrendisha hizo picha za MJ na hayati Ali Hassan Mwinyi.
Kitu ambacho tunafahamu ni kwamba Michael Jackson alivyokuja Tanzania ilikuwa ni utawala wake Mwinyi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba aliweza kumpokea na akamhost kama ambavyo inajulikana, akija mgeni na hususan ni mtu mkubwa maarufu duniani, kuna huo uzalendo wa kumpokea kama kiongozi wa nchi, kama mtu ambaye una furaha ya kuona mtu mkubwa au maarufu duniani ametembelea taifa lako. Kwa hiyo alimuhost, na kama jambo lolote la muziki wangekuwa wamelidiscuss yeye na Rais Mwinyi kwa wakati ule, maana yake nina imani sasa hivi sisi tungekuwa tunasema kabisa kuna kitu fulani cha kimuziki kwenye historia yetu kilianzishwa na Michael Jackson au kililetwa na Michael Jackson, lakini kwenye hiyo historia ya muziki wetu hujawahi kusikia hicho kitu. Ina maana hawakujadili chochote cha muziki.
Da, fresh, aina noma. So kwa sasa tukiangalia rais ambaye yuko madarakani akina Dulla Makabila anaenda kuperform sana kwenye event zake.
Mm.
Hapa nyuma kidogo hayati Magufuli tulikuwa tunamwona Harmonize lazima tu kwenye event zozote zile za JPM naye atakuwepo. Back in days, miaka ambayo Ali Hassan Mwinyi yuko madarakani. Khadija Kopa pia naye alikuwa anafanya fresh kinoma noma. Performance zilikuwa anapewa. Kuna tracks zozote ambazo hayati alikuwa anazikubali kutoka kwa Khadija Kopa. Sims zimeita maelezo haya.
Mimi nimesha perform sana wakati Rais Mwinyi akiwa kiongozi, nimeperform sana kwenye matamasha yake na kwenye shughuli zake mbalimbali. Nakumbuka hata wakati huo culture ilikuwa ndo niko culture, wakati ule nyimbo zilikuwa zinatamba kwangu ni Wahoi, na ndo nyimbo ambayo alikuwa anaipenda. Nilishawahi kualikwa Ikulu, akasema mwenyewe, bwana, mimi napenda Wahoi bwana. Kwa hiyo ilikuwa akija yeye kwenye matamasha kama kiongozi, mimi nilikuwa naimba nyimbo ya Wahoi kwa ajili yake. Lakini sasa muona mkewe Mama City, yeye alikuwa anapenda Daktari. Kwa hiyo ilikuwa Mwinyi akija kwenye shughuli za taarabu, nani Wahoi na Daktari sikosi. Na alikuwa anapenda sana music wa taarabu, alikuwa anapenda sana. Na wakati huo mimi nilikuwa niko Culture Musical Club. Ehe. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye ni mtu anapenda nani sanaa pia, na anatupenda wasanii, na nimeperform kwenye ma stage akiwa yeye mgeni wa heshima mengi sana kwa ajili ya burudani na shughuli mbalimbali za kiserikali.
Fresh, ana noma. So kama kuna chochote kwa experience kuanzia kwenye issue nzima ya kupewa heshima kwa kina Burna Boy, share na sisi kwenye comment. Maombolezo ambayo yanaendelea Bongo, tumeconnect na Unyamwezini kwa sababu MJ ishadondoka Bongo wakati hayati yuko madarakani. Chat na sisi kupitia 0672 78 38 36. Sisi kama team Extra Flavor tunaendelea kucelebrate maisha ya hayati Ali Hassan Mwinyi kwa sababu ashawa upiga mwingi sana.
Mm.
Ni muda wa kurest.